Napenda kuwakaribisha wasikilizaji wote katika kipindi hichi ambacho Mungu ametupa. Mimi kama nilivyotambulishwa na mtangazaji, ninaitwa Kuhani wa Kristo James Kitunga. Ninatokea katika huduma ya House of Prayer Shield of Faith Christian Fellowship. Ni kanisa ambalo lipo kwa hapa Dar es Salaam, tunapatikana pale Boko Magengeni, nyuma ya kituo cha mafuta cha Oilcom. Ukifika pale nyuma yake utakutana na hilo kanisa kubwa, na tunazo ibada maalum katikati ya wiki na pia Jumapili. Tuna ibada Jumatano, Ijumaa kuanzia saa 10 jioni kwa ajili ya ufungulivu na mambo mbalimbali ya kiroho, na Jumapili ibada inaanza saa 1 kamili asubuhi na kuendelea kwa ajili ya ufungulivu, neno la Mungu, kuabudu pamoja na maombi. Basi pamoja na mimi nimeambatana na mtumishi mwenzangu atajitambulisha. Karibu sana kwa.
Asante. Mimi ni Christopher Joakim, kuhani wa Kristo kutoka huduma ya House of Prayer Shield of Faith Christian Fellowship Church. Huduma hii inapatikana pale Boko Magengeni jijini Dar es Salaam. Asante kuhani, tuendelee.
Amen, asante sana. Basi leo nitapenda kushare na wewe somo moja fupi ambalo linasema, kichwa cha habari kinasema mambo yasiyoonekana.
Amina.
Tunaposema mambo yasiyoonekana, huu ni ulimwengu wa roho. Ni ulimwengu ambao upo na ni ulimwengu ambao uko dhahiri kabisa.
Amina. Ndiyo.
Watu wengi wanapenda kuona vitu ambavyo vinaonekana kwa macho ya nyama, lakini katika mambo ya kiroho, mambo ya maombi ni hayaonekani kwa macho ya nyama.
Amina.
Lakini ndiyo chanzo cha baraka, ndiyo chanzo cha matatizo, ndiyo chanzo cha vita ulionayo.
Amina.
Ni mambo ambayo yapo katika ulimwengu. Ulimwengu huu uliumbwa na vitu vya aina mbili.
Ndiyo.
Maanake ulimwengu una exist katika pande mbili. Kuna ulimwengu unaoonekana na pia ulimwengu usioonekana.
Amina.
Kwa hiyo nitaomba msomaji unisomee kitabu cha Waebrania 11 mstari wake wa 3. Tuone neno la Mungu linasemaje pale.
Kitabu cha Ebrania sura ya 11 mstari wa 3.
Ndiyo.
Roho Mtakatifu atufunulie maandiko.
Amen.
Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu visivyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri.
Imani Yes. Kwa neno la Mungu, ndiyo, Ndiyo.
Mstari wa 4.
Amen.
Amina.
Endelea.
Kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki, Mungu akazishuhudia sadaka zake. Na kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena.
Amen.
Amen.
Tunaona kwamba ulimwengu unaoonekana ulifanyika kwa vitu visivyoonekana.
Amina.
Maanake kuna ulimwengu wa aina mbili.
Ndiyo.
Ulitangulia ule usioonekana alafu kupitia ule usioonekana ndio huu tunaouona ukafanyika.
wa roho, Amina.
Maandiko yanatuambia hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi kwa kutumia neno.
Amina.
Neno halionekani. Labda turudi nyuma pale mwanzo kabisa, mstari wa kwanza na wa pili na wa tatu, tuone jinsi ulimwengu ulivyoumbwa. Tunaona kabisa ya kwamba ulimwengu ulitengenezwa kwa vitu visivyoonekana.
Amen.
Ndiyo.
Kitabu kile cha Mwanzo sura yake ya kwanza, mstari wa kwanza hadi wa 3.
Yes. Soma.
Roho Mtakatifu atufunulie maandiko.
Amen.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Aliziumba Ndiyo.
Mstari wa pili. Nayo nchi ilikuwa ukiwa, tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Ilikuwa ukiwa tena utupu, Ndiyo.
Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Ikatulia juu ya uso wa maji. Ni roho, maanake roho haionekani.
Amina.
Ikatulia juu ya uso wa maji. Roho ndio iliyoanza kuumba.
Amen.
Kupitia hiyo roho vitu vilivyo dhahiri vikaanza kuonekana wazi wazi.
Amina.
Tuendelee.
Mstari wa 3.
Mstari wa 3.
Mungu akasema, Iwe nuru, ikawa nuru.
Akasemaje? Iwe nuru, Ndiyo.
Mstari wa 4. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema, Mungu akatenga nuru na giza.
Yes. Ni njema. Na giza.
Mstari wa 5.
Hapo hapo.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo tunaona wazi ya kwamba hata uumbaji ulitokana na vitu visivyoonekana.
Ndiyo. Ni kweli.
Mungu alitamka tu, Mungu alisema tu, vikaanza kuonekana.
Amen. Ndiyo.
Kwa hiyo ulimwengu wa roho upo, na ulimwengu wa roho ni dhahiri, na ulimwengu wa roho ndio unaoathiri maisha yako hapa duniani.
Upo. Amina. Amina.
Maisha yako hapa duniani yanategemea jinsi gani katika ulimwengu wa roho wewe una nguvu.
Amina.
Nguvu yako wewe inategemea zaidi nguvu yako ya kiroho.
Ndiyo.
Mafanikio yako yanategemea mafanikio yako katika ulimwengu wa roho.
Amen.
Mapambano yako na vita ulionayo inategemea na nguvu yako ulionayo katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo hata mtumishi wa Mungu Paulo alivyoingia katika mji wa Efeso, akaona Waefeso wanapambana kimwili, wanavutana kimwili, lakini yeye amewafundisha, akawaeleza, akaona hawa hawawezi kushinda vita ya kiroho.
Ni kweli. Amina. Amen. Amina.
Ikabidi awaambie kabisa ya kwamba kushindana kwetu sio katika ulimwengu wa mwili, sio katika ulimwengu wa nyama.
Amina. Amen.
Tusome kitabu cha Waefeso 6:12.
Kitabu cha Efeso sura ya 6 mstari wa 12.
Ndiyo, unasemaje?
Roho Mtakatifu atufunulie maandiko.
Amen.
Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama,
Kwa maana ndiyo kabisa kabisa,
bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
mamlaka, wakuu wa giza, ndiyo ulimwengu wa nini?
Wa roho.
Haya yote mapigano tulionayo yanapiganwa katika ulimwengu wa roho.
Amen.
Yaani vita yako ya uchumi, vita yako ya afya, vita yako ya maendeleo, vita yako kwenye ndoa inapiganwa katika ulimwengu wa roho, katika mambo yasiyoonekana.
Amina. Ni kweli.
Yale unayoyaona ni matokeo, yale yanayojidhihirisha ni matokeo.
Amina. Ndiyo.
Ndio maana hata kuna magonjwa unayapata hayatibiki, hayaonekani maabara, hayaonekani kwa madaktari, kwa sababu ni miongoni mwa mambo yasiyoonekana.
Amina. Ndiyo. Amen.
Uchawi hauonekani.
Ndiyo.
Kuna watu hawaamini kwamba kuna uchawi, kuna watu hawaamini kwamba kuna kulogwa, lakini wanalogwa, lakini wanafanyiwa uchawi, lakini wanafanyiwa matambiko, lakini wanapigwa na laana za kiukoo.
Ndiyo. Amina. Amen.
Hizi laana hazionekani, lakini ndizo zinazotesa watu leo.
Amina.
Kuna mtu anajaribu kupiga hatua za kiuchumi, lakini kuna vitu visivyoonekana vinamzuia asipige hatua.
Ndiyo. Amen.
Anapambana katika, anacho cheti, anayo digirii, anayo elimu nzuri, anazo qualification zote, lakini akifika kwenye kazi kuna mambo yanatokea ya ajabu ajabu.
Ndiyo. Ndiyo. Ni kweli. Ni kweli. Ndiyo. Amina.
Anashangaa kazi hapati, anashangaa afanikiwi, apandishwi cheo, anashangaa mshahara hauonekani.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Kumbe kuna mambo yasiyoonekana ndiyo yanakula mshahara.
Kwa jina la Yesu.
Kumbe kuna mambo yasiyoonekana ndiyo yamefunga asipate kazi au asiolewe.
Ndiyo. Kwa jina la Yesu.
Unakuta binti yuko tu sawa, ni mzuri, ana tabia nzuri, ni mcha Mungu, lakini wachumba wakija wanakutana na mambo yasiyoonekana, wanakimbia.
Ndiyo. Wenyewe.
Leo ninatamka juu yako hayo yasiyoonekana yaliyokufunga leo yanaenda kuonekana, leo yanaenda kuwekwa wazi, ili upate ndoa, ili upate uponyaji, ili upate kazi, ili upate baraka zako.
Kwa jina la Yesu. Usiku wa leo. Leo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Leo yanafunuliwa. Ndiyo. Amen.
Kwa nini magonjwa hayatoki ndani yako?
Kwa nini?
Yapo magonjwa yasiyoonekana yanapenya vizazi na vizazi, yamepenya kuanzia baba, babu, na wewe yanakupitia, hayaonekani popote.
Kwa nini? Amina. Ndiyo. Ndiyo. Ni kweli. Ndiyo.
Hata ukienda hospitalini hawayaoni. Kumbe yanatokana na ulimwengu wa roho, kumbe ni laana.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Hebu sema amen.
Amina.
Ipo mikataba ya damu ambayo haionekani kwa hali ya kawaida, lakini ni miongoni mwa mambo yasiyoonekana.
Amina.
Leo Yesu akufungue.
Kwa jina la Yesu.
Naomba tusome kitabu cha Hesabu, Hesabu 23 mstari wa 23.
Amen. Kitabu cha Hesabu sura ya 23 mstari wake wa 23.
Ndiyo.
Roho Mtakatifu atufunulie maandiko.
Amen.
Hakika hapana uchawi juu ya Yakobo, wala hapana uganga juu ya Israeli.
Hakika ndiyo, Yes,
Sasa habari ya Yakobo na Israeli zitasemwa, ni mambo gani aliyoyatenda Mungu?
itasemwa. Amen, Haleluya.
Amina. Amen.
Hawa watu wana wa Israeli walikuwa wanapiga vita, wanakwenda wanasogea, lakini mchawi alipoona anazidiwa, yule adui yao akatafuta mchawi wa kuwatabiria mabaya, wa kuwatamkia yasiyofaa.
Amina. Amen.
Akaenda kukodisha nabii mwenye kinywa, mwenye uwezo wa kutamka na kulaani.
Amina.
Akiwalaani juu ya magonjwa yanawapata, akiwalaani juu ya kushindwa wanashindwa, akiwalaani juu ya kurudishwa nyuma wanarudishwa nyuma.
Amina. Amina.
Kwa hiyo akatafuta mbinu yote, akatoa kafara, akatoa sadaka ya ng'ombe na kondoo, lakini kwa sababu Mungu alikuwa upande wa wana wa Israeli, maombi yao yakadunda, laana zao zikadunda.
Ndiyo, kwa jina la Yesu. Amina.
Ndipo aliposema hapana uganga wala hapana uchawi.
Amen.
Kwa hiyo utambue ya kwamba uchawi upo, uganga upo, upo unafanya kazi, lakini kwako hautafanya kazi ikiwa Mungu atasimama upande wako.
Upo, upo, ndiyo. Amina. Kwa jina la Yesu.
Chochote kisichoonekana leo kiwekwe wazi.
Ndiyo, kwa jina la Yesu.
Haya mambo yasiyoonekana yanahitaji nguvu ya Mungu ili kuyadhihirisha upate kuyaona.
Ndiyo, kwa jina la Yesu.
Haya macho tulionayo tunahitaji macho mengine ya kiroho.
Amina.
Yale macho ya kiroho ndiyo yatakayofunguka na kukuonyesha ya kwamba wewe unalogwa, ya kwamba wewe mgonjwa ulionao asili yake ni mitego uliyofanyiwa kichawi.
Ni kweli. Ndiyo, kwa jina la Yesu.
Watu wengi wanalogwa, wanashindwa kufanikiwa.
Amina.
Kwa nini usijichunguze? Mbona umecheleweshwa?
Ndiyo,
Hiyo roho ya kucheleweshwa maana yake nini?
ndiyo,
Ni vitu visivyoonekana.
ulimwengu wa roho.
Leo Mungu akuinue, leo Mungu akuponye.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Tumeambiwa ya kwamba tunapambana na mamlaka, tunapambana na majeshi ya pepo, tunapambana katika ulimwengu wa roho.
Amina. Amen.
Watu, angalia ndoto unazoziota. Zile ndoto zinakuonyesha sasa yale yasiyoonekana.
Ndiyo,
Kwa nini unaota majoka joka? Kwa nini unaota viumbe viumbe?
kila siku, kila siku.
Kwa nini unaota unafanya ngono, lakini ukiamka tena unajikuta ni kweli?
Amina.
Maanake kuna mambo yasiyoonekana yanaendelea wakati umelala.
Ni kweli.
Yaani wewe ukilala ndio ule ulimwengu usioonekana unaamka.
Amina.
Je, ndoto zako unaziangaliaje?
Ndiyo,
Kuna mtu sasa hivi hapa ninapoongea, kuna vitu ndani ya mwili wake vinatembea, havionekani, lakini vipo.
ni kweli. Vipo.
Yeye anasema vitu vinatembea, vinahamia kushoto, vinahamia kulia.
Ndiyo, vitu.
Manake vipo viumbe kabisa, ni majoka, ni nge, ni vyura, viko ndani ya mwili wake, ndani ya damu.
Amina. Yanatembea ndani ya damu. Ndiyo,
Lakini mpaka tupate darubini ya kiroho ndiyo itatuonyesha ndani ya damu yako.
ni kweli.
Hata ukienda hospitalini kuna vitu ambavyo huwa havionekani mpaka wakupeleke wapi? Maabara.
Amina.
Wachukue tone la damu, alafu vile vilivyojificha ndivyo vinaanza kuonekana, na daktari anakwambia wewe una dalili hii na hii, maana yake una ugonjwa fulani.
Ndiyo.
Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho pia ni hivyo hivyo.
Amina. Ndiyo,
Leo Mungu akufungue macho yako, yale yote yasiyoonekana yapate kuonekana na upate kufunguliwa.
kwa jina la Yesu. Ndiyo, usiku wa leo.
Madhabahu za kifamilia za kiukoo zilizofunga maisha yako, Mungu akaingilie kati.
Ndiyo, madhabahu, kwa jina la Yesu.
Kila pepo wachafu, kila mamlaka za giza ambazo zimekushikilia zinakubana pumzi, kuna viumbe vinakufuata kitandani vinakubana pumzi, na baada ya hapo unaona mambo yako yote yanaharibika.
Ndiyo, usiku wa leo, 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 ndiyo, amina, kweli,
Leo vinaenda kuachia kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
Hapa ninapotamka, kama ulifungwa macho yako ya kiroho, Mungu akakufungue.
Ndiyo, kwa jina la Yesu.
Tusome kitabu cha Wafalme wa Pili mstari wa mlango wa 6 na mstari wa 17.
Amina. Amen.
Ndiyo.
Kitabu cha Wafalme wa Pili sura yake ya 6 mstari wa 17.
Ndiyo.
Roho Mtakatifu atufunulie maandiko.
Amen.
Elisha akaomba, akasema, E Bwana, nakusihi mfumbue macho yake apate kuona.
Akaomba akasema, E Bwana, nakusihi, yes, Apate kuona.
Bwana akamfumbua macho yake mtumishi, naye akaona, Akaona, Na tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyomzunguka Elisha pande zote.
Akamfungua macho yake mtumishi, naye akafanya nini? Akaona. Ehe, kilima farasi ya moto ndiyo Ehe, hebu sema amen.
Amen.
Huyo mtumishi alikuwa na hofu ya vita, alikuwa anaangalia vile vinavyoonekana, sio kwamba macho yake yalikuwa yamefungwa.
Amina. Mtumishi, Ndiyo.
Akiangalia anaona maadui wamewazunguka, lakini Elisha akamwombea kwamba Bwana amfungue macho, sio macho haya ya kawaida, ni macho ya kiroho.
Amina. Ndiyo. Amina.
Hayo macho yanaona vile visivyoonekana, ulimwengu wa roho.
Ulimwengu wa roho. Amina.
Maanake katika ulimwengu wa roho kuna mafarasi, kuna magari ya moto, kuna viumbe mbalimbali, kuna majengo hauyaoni.
Ndiyo. Yapo. Yapo. Ndiyo.
Ndio maana kuna sehemu ukipita unasisimka.
Amen.
Kuna watu hapa wanatembea barabarani, lakini muda wote anahisi kuna mtu anamfuatilia, akigeuka hamuoni.
Ndiyo. Nyuma. Haoni mtu. Amen.
Hao watu wapo kweli. Ndio mambo yasiyoonekana leo tunaenda kuyapangua, leo tunaenda kuyang'oa, leo tunaenda kuyaharibu.
Amen. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, leo kwa damu ya Mungu.
Wale wasioonekana wapate kuonekana. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Kwa hiyo yule mtumishi akaona farasi, magari, vitu vingi vilivyo upande wao.
Ndiyo. Aliona Gehazi.
Sasa je, upande wa adui wako kuna vitu gani hauvioni?
Ndiyo. Amina.
Unapolala usiku, unalala umeweka kichwa kimeelekea upande mmoja, asubuhi unashangaa wamekugeuza, wamekuweka kichwa kinaangalia upande mwingine, wasioonekana wamekujia.
Amina. Ndiyo.
Mungu akufungue macho leo.
Kwa jina la Yesu.
Majini, mapepo, nguvu za giza hazionekani kwa macho, lakini zipo, zina exist na zinaathiri maisha ya watu.
Ndiyo. Amina.
Kuna mtu akitoka asubuhi kwenda kazini, kuna kitu kinamvaa kisichoonekana, anashangaa kule kila mtu anamkataa.
Ndiyo. Roho ya kukataliwa.
Wewe umeshavikwa kinyago.
Amina.
Kuna mtu amevikwa kinyago, anakataliwa tu, hata wachumba wanamkataa.
Ndiyo.
Anaingia kwenye kazi anakataliwa.
Sana.
Yeye ni mtu wa kukataliwa kila anapoenda. Kuna kitu kisichoonekana.
Ndiyo.
Umevikwa leo kibanduliwe, leo kitoke.
Kwa jina la Yesu. Banduka.
Na kama kuna ugonjwa wowote umehangaika nao miaka na miaka, madaktari wanapima vipimo havionyeshi, maanake kuna vitu visivyoonekana ndani yako.
Ndiyo. Ni kweli.
Mungu akakufungue, Mungu akakutetee.
Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Mungu.
Nataka nikuambie tu ya kwamba tumekombolewa kwa kupitia damu.
Amina.
Hii damu ndiyo damu ya ukombozi.
Amen.
Tunapoomba maombi kwa ajili ya damu ya Yesu ikukomboe, sio damu ya kawaida ambayo inaonekana kwa macho. Watu wengi wanapewa ahadi, wanapewa na waganga wao kwamba lete mbuzi, lete kondoo, lete kuku, ile damu ikimwagika ndio inaenda kukuponya. Hapana, sisi tunategemea damu ya Yesu ambayo ni damu isiyoonekana, ni damu ambayo haina expiry date, ni damu isiyokwisha, ni damu ambayo tunaitumia wote kwa ajili ya ukombozi.
Amina. Ndiyo. Haionekani. Amina. Ndiyo. Amen.
Ingekuwa ni damu inayopimika, maana yake isingetosha kukomboa watu wote, lakini ndiyo inayotukomboa, ndiyo inayovunja maagano, ndiyo inayoleta ushindi.
Ndiyo. Ni kweli. Amina. Amina. Ndiyo.
Leo tunaenda kutibu chanzo cha mateso ulionayo.
Amen.
Hebu sema amina.
Amina.
Sema amina mahali ulipo.
Amina.
Naomba usome kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 38.
Amen. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 38.
Ndiyo. Yes.
Roho Mtakatifu atufunulie maandiko.
Amen.
Ndipo moto wa Bwana ukashuka, ukaiteketeza sadaka ya kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi, ukayaramba yale maji yaliyokuwamo katika mfereji.
Moto wa Bwana ukashuka, ndiyo, ndiyo, na mawe na mavumbi, ukayaramba Amen.
Amina.
Moto ukashuka juu ya madhabahu.
Amina.
Moto ukashuka juu ya ngome.
Ndiyo.
Nataka nikutamkie usiku wa leo, kama kuna madhabahu yoyote isiyoonekana, upo moto wa Mungu leo utashuka.
Leo madhabahu ulimwengu wa roho, kwa jina la Yesu, Moto, moto,
Ipo moto wa Mungu, utaenda kulamba madhabahu yoyote ya kiroho ambayo haionekani.
moto Madhabahu,
Na moto ukishuka utaharibu kila kifungo kilicho juu yako, yale mateso uliyopitia muda mrefu ambayo yameshindikana, ambayo yamekuwa mazito, natamka usiku wa leo yaende kuharibika kwa moto wa Bwana.
madhabahu, ndio, mateso, leo Moto wa Bwana, Moto,
Naachilia damu ya Yesu. Hiyo damu ikishuka, haionekani kwa macho, lakini damu ikiteremka, inaenda kukomboa watu hapa, inaenda kufungua watu hapa, kuna familia zinaenda kufunguliwa kuna ukoo unaenda kufunguliwa Na sasa majira haya nitaenda kukuruhusu unipigie simu, hapo ulipo, ili nipate kuomba na wewe.
moto, damu, damu damu ya Mungu, damu ya mwana kondoo. usiku wa leo, usiku wa leo. ndio Amina, Amen.
Najua kuna watu wengi ambao wanapitia matatizo sugu ambayo yameshindikana miaka na miaka.
Amina.
Mtu mwingine anajiona kama tu ana nuks, ana laana. Nuks hauwezi ukaiona, unaona matokeo.
Ni kweli.
Laana hauwezi ukaiona, unaona matokeo.
Ni kweli.
Lakini leo tunaenda kudili na ile laana yenyewe ambayo haionekani, Naomba utanipigia 0765
kwa jina la Yesu, kwa damu ya Mungu. 0765
260
260
692
692.
Na ukinikosa pia niandikie meseji kwenye namba hiyo hiyo.
Amina.
Na tutaomba pamoja na wewe usiku wa leo.
Amen.
Na Mungu atakufungua.
Amen.
Na Mungu atakutetea.
Amina.
Alo, naona kuna msikilizaji tayari ameshapiga. Karibu. Ni nani mwenzangu? Napiga simu kutokea wapi?
Naitwa Maria Jackson, nipo Mtongani.
Maria Jackson, unasumbuliwa na nini tupate kukusaidia usiku wa leo?
Yaani nakuwa na changamoto kwenye masuala ya biashara, nikipata hela inakuwa haikai.
Hela haikai biashara.
Yaani ninafanya biashara ila napata, lakini hela hazikai.
Ndio.
Alafu mwilini mwangu kunakuwa kuna vitu vinatembea.
Vitu vinatembea visivyoonekana.
Ndio, alafu pia nina mchumba lakini niko naye muda mrefu.
Miaka mingapi?
Ahadi, lakini zinakuwa hazitokei.
Miaka mingapi mko naye?
Mitano.
Miaka 5. Leo tutakuombea na Mungu atakutetea.
Amen.
Utaona maajabu ya Mungu. Alo, kwenye line nani mwenzangu?
Hello.
Karibu, unapiga simu kutokea wapi? Unaitwa nani? Simu yako inakoroma sana, ongea kidogo. Nani? Esther, karibu, tukusaidie nini usiku wa leo?
Naomba mniombee yaani uchumi wangu na ndoa yangu. Mungu anisaidie.
Uchumi na ndoa tutakuombea leo na Mungu ataingilia kati. Karibu kwenye line, nani mwenzangu?
Naitwa Maria Jairo.
Maria Jairo, unatokea wapi?
Natokea Mapinga, Bagamoyo.
Karibu sana, tukusaidie.
Nashukuru sana mtumishi, mi naomba maombi kwa ajili ya familia.
Ndio.
Kwa ajili ya ndoa yangu na mume wangu pamoja na uchumi.
Takuombea leo, endelea kusikiliza, usiondoke. Halo, nani mwenzangu kwenye line?
Anaitwa Ibrahim Adam.
Ibrahim Adam, unatokea wapi?
Natokea Boko Magengeni.
Karibu nikusaidie.
Ni kwamba mimi bwana, katika maisha kila nilipangalo yani inakuwa inashindikana bwana.
Kila unachopanga kinavurugika.
Inavurugika sana nikiwa mimi na mke wangu.
Yaani kama vile kuna kitu fulani akionekane kinakuja kinavuruga.
Ndio hivyo kimaisha, hata kazi nikienda kupata kufanya kazi, kutafuta kazi, kazi sipati.
Sasa wewe unaishi Boko Magengeni. Hapo Boko Magengeni ndipo kanisa letu lilipo, unalifahamu?
Ah, silifahamu, labda nielekeze.
Na kuelekeza pale kuna Oilcom, unaifahamu ile Oilcom?
Eh, naifahamu barabarani hapa.
Sasa hapo nyuma yake tu, nyuma ya hiyo Oilcom kuna kanisa kubwa linaitwa House of Prayer. Ninahitaji nionane na wewe uso kwa uso kesho Jumatano saa 10. Haya mambo yako yote yataisha.
Ah, sawa mtumishi.
Karibu sana, unitumie na message, nitakuelekeza jinsi ya kufika. Halo, nani kwenye line na kusikiliza?
Naongea na Agata.
Agata, unatokea wapi? Mabwepande, karibu sana, ongeza sauti nikusikie vizuri.
Mtumishi, babu, nina shida ya tumbo, nyumba ya tumbo inasumbua sana tumbo.
Tumbo linakusumbua Agata?
Eh, baba.
Na kuombea leo, Mungu akusaidie.
Amina.
Pia karibu sana kanisani, tutaendelea kuomba na wewe. Halo?
Naam.
Roho Mtakatifu awe nawe. Unaitwa nani? Karibu sana.
Asante, naitwa Fatima Masauli.
Punguza sauti ya redio yako na kusikia. Nani Sakina?
Eh.
Punguza sauti ya redio, unisikilize tu kwa kutumia simu. Ehe.
Sawa. Na kila nachokipanga mimi inakuwa shida.
Kila unachopanga kinakuwa shida. Nitakuombea leo na Mungu atakutetea. Halo, kwenye line nani mwenzangu?
Naitwa Binafsi yangu Ndala, nipo Tegeta.
Nani?
Binafsi yangu Ndala, nipo Tegeta.
Unatokea wapi?
Tegeta, Tegeta.
Tegeta, karibu sana nikuhudumie.
Mimi nasumbuliwa na yaani nyonga zinauma na miguu inauma, afu inakufa ganzi.
Inakufa ganzi. Je, hospitalini wamekwambia nini tatizo?
Sijaenda hospitali.
Nitakuombea leo alafu tuone Mungu anavyokufungua.
Na pia lakini pia nina changamoto hapa napokaa. Kuna yaani mara nyingi huwa naashiriwa kama kuna nguvu za giza sana. Alafu kuna tandu wengi kitandani kiasi kwamba hata ninapolala tandu wanatembea, kama jana niling'atwa na tandu mara mbili.
Leo tutaomba hizo nguvu za giza zitaondoka, ndio maombi yetu ya leo. Endelea kutuandikia message. Kama ukikosa kunipata, niandikie jina lako wapi na unatokea wapi na tatizo lako ni nini. Halo, kwenye line nani mwenzangu?
Halo.
Yes.
Yesu asifiwe.
Amina, habari ya leo?
Kwa majina naitwa Elizabeth Matias. Mimi kuna kitu kina operate kwenye mwili wangu, kinatembea afu kinaniletea pressure mpaka nazimia.
Elizabeth, unatokea wapi?
Tokea Tegeta.
Nitakuombea hicho kitu kinachotembea, tutakikamata leo kwa maombi upate kupona. Kinaleta pressure.
Kinaleta pressure, yani kinatembea, yani kinaleta, yani mpaka wakati mwingine nasikia ganzi kabisa, kinataka kuletea hata stroke. Nasikia yani hata kwenye shughuli zangu siwezi kwenda, yani kinanioperate.
Wewe tena inabidi kesho uje kanisani, tutakuwa na ibada nzuri ya ufungulivu kwa ajili ya maombi ya kuondoa mambo yasiyoonekana kwenye mwili wa mtu. Kwa hiyo ninakuelekeza kanisa liko Boko Magengeni, Boko Magengeni. Kanipigia namba hii, nitakuelekeza ushuke pale. Nyuma ya Oilcom kuna kanisa letu maarufu kwa Mzee wa Yesu.
Amina.
Na kuombea leo pia, usiondoke, endelea kusikiliza. Alo, nani mwenzangu kwenye line?
Ongea na Profesa Jackson.
Protas, karibu sana.
Asante, nipo Mbagala hapa. Ni shida yangu, biashara zangu haziendi vizuri.
Haziendi vizuri, biashara gani unafanya?
Biashara ya duka.
Nitakuombea leo, Mungu afungue baraka.
Asante, nitashukuru.
Halo, nani mwenzangu kwenye line?
Unaongea na Melao Mole kutoka Kibaha.
Karibu sana na kusikia.
Asante. Mimi nasumbuliwa na ugonjwa kwenye mbavu, yaani leo nasikia kwenye mbavu ya kushoto, kesho kulia.
Inaama, inatembea.
Ndio, ndio.
Hayo ndio yanaitwa mambo yasiyoonekana. Sasa tutaomba leo upate kupokea uponyaji. Endelea kusikiliza Na wakati wa maombi utakamata mbavu zako zote mbili.
Amina.
Na pia nakukaribisha kanisani uje upokee mafuta ya uponyaji Jumatano kesho au Ijumaa Boko Magengeni. Kwa kupitia namba yangu hii nitakuelekeza.
Amina.
Halo, nani mwenzangu kwenye line?
Unaongea na Abdullahi kutoka Mbagala.
Abdullahi kutoka Mbagala, niambie tatizo lako.
Bwana, changamoto yangu mimi mahusiano, yani nisipate kabisa, yani na changamoto ya mahusiano.
Una changamoto ya mahusiano kwa sababu katika ulimwengu wa roho tayari una mahusiano yasiyoonekana. Nitakuombea leo Mungu akufungue ili upate mahusiano yanayostahili na upate ndoa takatifu.
Asante sana.
Ubarikiwe sana, wewe endelea kusikiliza leo. Utaona mkono wa Mungu.
Asante sana.
Na kukaribisha sana mtu yoyote unayetusikiliza, piga 0765
0765 260
260 692.
692.
Karibu kwenye laini, nani mwenzangu?
Unaongea na Crispin Biseko Gonze.
Crispin, unatokea wapi?
Natokea nipo Salasala Sika.
Salasala. Niambie Crispin, tatizo lako unahitaji nikuombee juu ya nini usiku wa leo?
Baba, yani kwangu mimi changamoto kubwa. Halo.
Ndiyo, nakusikia.
Changamoto yangu kubwa, nafanya kazi sana, yani usiku na mchana tuseme. Lakini mafanikio yangu tuseme yani ni hafifu sana. Yani kila ninachokifanya ni kama vile hakionekani.
Hakionekani, yani yake kama kuna kitu fulani ambacho hakionekani kinatafuna, yani uchumi wako unaliwa na kitu kisichoonekana.
Yani uchumi wangu unayumba sana, yani madeni hayaishi.
Leo Mungu atajidhihirisha kwako, nitakuombea, endelea kusikiliza. Kwenye line nani mwenzangu?
Naitwa Melissa Amos, natokea Mbezi Beach.
Melissa, karibu sana, niambie tatizo lako, tukuombee juu ya nini?
Mimi tatizo langu yani napata usingizi, hata muda wa kuomba pia nikitaka kuomba ninakuja usingizi mzito.
Usingizi mzito, kama kuna kitu fulani kinakuvaa ghafla, hauwezi kukitoa.
Yani kama kinanivaa ghafla, hata kama nitakuwa niko macho. Kuomba huo usingizi unanivaa.
Ukisema tu unataka niombe, usingizi mzito. Ule sio usingizi, unavalishwa kitu ambacho hakionekani kama ni ligunia hivi. Leo nitakuombea Mungu akufungue na kulitoa hilo linalokuvaa. Usiondoke, endelea kusikiliza. Alo, kwenye line nani mwenzangu? Naendelea kupokea simu. Nani mwenzangu kwenye line?
Naitwa Rose.
Rose, unapiga simu kutokea wapi?
Nipo Dar.
Dar sehemu gani? Dar ni kubwa.
Nipo Pwani Kibaha.
Pwani Kibaha. Niambie tatizo lako Rose.
Sisi kwenye familia yetu tunaishia form 2 jamani.
Kwenye familia nzima wote ni form 2.
Ndio, tunaishia hapo form 2 hatupati.
Mmezaliwa wangapi?
Tuko 7.
Aliyevuka form 2 ni nani?
Aliyevuka form 2 ni wapo wawili, lakini nao wameshindwa tena njiani.
Wameishia njiani. Maanake kuna agano fulani lisiloonekana lipo kwenye damu. Lipo kwenye damu. Kwa hiyo nitaomba unitumie kwenye message majina yenu wote, na leo nitakuombea, Mungu ataingilia kati. Itakuwa vizuri sana ukafika kanisani pia wiki Jumapili hii Boko Magengeni, na utapata baraka ya kuanza kuvuka katika kitu kinachowazuia hakionekani, lakini Mungu ataonyesha. Barikiwa sana. Kwenye line nani mwenzangu?
Naongea na Raymond George.
Raymond George, unatokea wapi?
Natokea Bai Bai Dodoma.
Karibu sana nikuhudumie Bai huko, kumbe unatupata vizuri.
Ndio.
Karibu.
Amba mchungaji niombee.
Nikuombee juu ya nini?
Maisha yangu mchungaji siyaelewe elewe vipi.
Hayaeleweki.
Ndio.
Wewe una miaka mingapi?
Nitakuwa na miaka kama 34.
Leo tutakuombea Mungu akufungulie njia, utaona matokeo.
Ndio mchungaji.
Karibu sana, usiondoke. Kwenye line nani mwenzangu?
Naongea na Joshua kutoka Mbagala.
Joshua, karibu sana. Naona watu wa Mbagala leo mko wengi.
Asante sana.
Niambie tatizo lako tukuombee leo.
Na mimi tatizo langu ilikuwa mambo ya mahusiano hayaendi vizuri.
Yanakuwaje mahusiano hayo?
Yaani hayaendi vizuri, yaani wananikataaga watu wengi sana.
Wanakukataa kwa sababu kuna kitu umevalishwa hakionekani. Leo Mungu atakufungulia njia, lakini inatakiwa uwe na nia ya kuoa.
Alafu pia
Ehe, tatizo jingine
Alafu tatizo lingine mama yangu anaumwa mgongo, nilikuwa naomba na mwenyewe muombee.
utanitumia na jina lake kwenye message, nimwombee Mungu akamponye mgongo wake.
Haya, poa, asante.
Karibu sana. Karibu kwenye line unayenisikiliza. Nani? Juma, unatokea wapi? Karibu sana nikusikie. Simu yako haisikiki vizuri na koroma sana Juma.
Nasema hivi,
Kwenye wakulia kwenye mbavu kuna nini? Kinakubana. Na kuombea leo hicho kitu kisichoonekana Mungu atakuponya. Namba yangu ni 0765
0765
260
260
692.
692.
Na kwenda kupokea simu mbili za mwisho, tufanye maombi sasa.
Amina.
Alo, karibu kwenye line.
Asante mtumishi, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, habari ya uzima? Ongeza sauti kidogo.
Salama, unaongea na Mariam kutoka Shekilango.
Mariam, karibu sana.
Asante mtumishi, mimi nina changamoto moja mtumishi.
Ndio.
Cha kwanza nilibeba mimba ya mtoto wa kwanza, huyo mtoto ninaye. Mimba ya pili nikabeba ikatoka, lakini hiyo mimba ilipotoka toka hapo sijapata mimba nyingine mtumishi.
Mimba ilipotoka hujapata mimba nyingine.
Alafu kingine nikienda kufanya kazi sikai sana, nikipata hela mara mwanangu anaumwa. Kwa hiyo yani tena uchumba ndo hivyo
Vitu vinakufuatilia. Leo nitakuombea, Mungu atakutetea. Alo, kwenye line nani mwenzangu? Esther, unapiga simu kutokea wapi?
Priska.
Priska.
Ndio.
Niambie sasa.
Nikia Kawe.
Karibu sana kutoka Kawe.
Shida yangu atafuta mtoto lakini sifanikiwi.
Umetafuta mtoto kwa muda gani?
Niko kwenye ndoa yangu karibia miaka 2.
Sasa Esther, nitaomba tuonane uso kwa uso, nikuombee, Mungu atakutendea.
Sawa.
Kesho Jumatano naomba uje pale Boko Magengeni. Ukifika Boko Magengeni Oilcom, nyuma ya hilo Oilcom kuna kanisa linaitwa House of Prayer Shield of Faith Christian Fellowship. Tutakuwa na ibada maalum kesho ya kuondoa visivyoonekana kutoka kwenye miili ya watu, na utaona muujiza wako wa kupokea mimba.
Amina. Amina.
Lakini muda huu pia nitakuombea, Mungu atakutetea.
Amina.
Yes. Basi wasikilizaji ambao tumeongea na mimi leo, na wewe uliyefuatilia somo la leo, na wewe ambaye ndio unajiunga nasi sasa, unayejiunga nasi sasa, tunakukaribisha katika maombi na Mungu ataenda kukutembelea.
Amina.
Wale wote ambao tujaongea na wewe direct kwenye line, nitaomba unitumie message unieleza yote ambayo
Amen.
Unahitaji tuyaombee na tutaendelea kukuhudumia hata baada ya kipindi hiki.
Kwa jina la Yesu.
Hata baada ya kipindi hichi utanitafuta kwa 0765
0765 260
260 692.
692.
Na lolote lile ambalo litakuwa linakusumbua tutaendelea kulifanyia kazi.
Ndiyo, kwa jina la Yesu.
Na pia nakukaribisha kesho, tutakuwa na ibada maalum pale Boko Magengeni.
Ndiyo, Karibu,
Ni ibada ya ufungulivu na uponyaji. Ni ibada ambayo italeta matokeo makubwa kwenye maisha yako.
mnakaribishwa watu wote, tunawakaribisha.
Boko Magengeni, House of Prayer Shield of Faith Christian Fellowship Church, maarufu sana panaitwa kwa Mzee wa Yesu.
Ndiyo, karibuni.
Fika pale, tutakuwa na ibada nyingine pia Ijumaa, na ibada nyingine pia itakuwepo siku ya Jumapili.
Ndiyo, ndiyo,
Majira haya tunaenda kuomba kwa ajili ya kuondoa yale yote yasiyoonekana kwenye ulimwengu wa roho, magonjwa sugu, uchawi, uganga, laana zote ambazo zimekukamata, vile vitu vinavyotembea kwenye mwili wako, vitu vinavyotembea kwenye damu havionekani, magonjwa yote ambayo hayafanyi kazi, hayaonekani, natamka leo yapanguliwe, yachomolewe kwa damu ya Yesu.
amina. Ulimwengu wa roho yasiyoonekana, magonjwa, mauchawi yanaondolewa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Kristo tunaviondoa ndani ya mwili, vinavyotembea ndani ya damu, damu chafu, usiku wa leo unaondolewa, unahamishwa, viumbe vinavyotembea ndani ya mwili kwa damu ya Yesu, toka ndani ya mwili, achia ndani ya mishipa, ndani ya nyama, ndani ya mifupa, achia sasa hivi ulimwengu wa roho usioonekana, magonjwa yaliyo yanaondolewa, yanaondolewa kwa jina la Yesu.
Naachilia damu ya Yesu ipenye kwenye maisha ya watu, ipenye kwenye nyumba zao, kwenye familia, kwenye ukoo, napangua yale yote, falme, mamlaka, mapepo, majini, nguvu za giza, magonjwa ya kansa, magonjwa ya sukari, magonjwa yote sugu yanayosumbua, yanayovuruga maisha yako, natamka leo yafunguke, uachiliwe.
Toka, hama sasa hivi, achia, achilia, yanang'olewa, yanaharibiwa, yanang'oka ndani ya miili, ng'oka sasa, ng'oka sasa, magonjwa achia, sambaratika kwa jina la Yesu.
Naomba sasa, napeleka moto familia, napeleka moto mahali ulipo.
Bwana wa majeshi,
Yeyote ambaye ana ugonjwa ambao ugonjwa sugu, kamata hapo mahali penye shida, kamata hapo mahali panapokutesa.
Mungu wa Israeli, Yes, kamata, shika wewe, weka mkono kwenye ugonjwa, weka mkono, weka mkono, weka mkono kwa imani, kamata wewe mahali pote panapouma maumivu kwenye mbavu, toka, moto mkali, damu inapindua magonjwa, yanapinduliwa, yanapinduliwa ndani ya mwili, pinduka, magonjwa haribika, magonjwa, laana, uchumi, mahusiano, sasa hivi toka, toka, acha sasa.
Kuanzia sasa hivi, weka mkono wako, weka mkono wa kulia, kama ni tumboni, kama ni kifuani, kama ni kichwani, kama ni kwenye mguu, kama ni kwenye mbavu, natamka leo huo ugonjwa, ila pepo, toka sasa, toka sasa, naachilia damu ya Yesu, naachilia moto unatembea kwa Maria, kwa Esta, kwa Maria, kwa Ibrahimu, kwa Agata, kwa Fatuma, kwa Elizabeti, kwa Protasi, kuanzia sasa Abdala, ninakuombea. Crispini, nakuombea. Pale Mbezi, Melisa, pokea uponyaji.
Bwana wa majeshi, Yesu wa mbinguni, wasaidie, wasaidie, wasaidie ndani ya familia, waguse, e Bwana, e Yesu, wasaidie watu wao, Bwana, wasaidie, waguse, waponye, e Bwana, maroho ya kukataliwa yawachilie, yatoke ndani ya maisha yao kwa jina la Yesu, kwa damu ya Mungu, kwa damu ya Yesu, nayo maroho ya kuchukiwa, roho zote za kukataliwa ndani ya masaa, e Bwana Yesu, ndani ya wakati huu, usiku wa leo, madhabahu ya mbinguni, madhabahu, e Bwana, tunasimamisha madhabahu,
Rozi pale Kibaha, pokea uponyaji, pokea uponyaji. Raymond pale Dodoma, pokea uponyaji. Joshua, pokea uponyaji. Juma, nafungua kila kifungo, laana yoyote. Kuna watu ambao wanafuatiliwa na roho za kukataliwa, na roho za kushindwa. Natamka leo zipanguliwe, ziondoke, zing'olewe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Toka leo, ng'oka leo. Nainua madhabahu ya Yesu pekee ilete uponyaji, ilete ushindi, ikapigane na roho zote zisizoonekana. Madhabahu ya Bwana ikainuliwe, ikasimame leo, ikasimame na kupambana vita ya kiroho inayopambana na wewe.
Bwana wa majeshi, Yesu wa mbinguni, wasaidie Bwana, waokoe Bwana, wasaidie Yesu, watendee madhabahu ndani ya ulimwengu wa rohoni.
Kushindana kwetu sio katika damu wala katika nyama. Natamka leo falme zote, viti vyote, usultani wote upanguliwe sasa, ushukwe sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Amen. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Mungu, damu ya mwana kondoo, Inaharibu viti vyote vya enzi, huo sultani, mamlaka za gizani zinaharibiwa.
Hamna kinachoweza kufanyika katika ulimwengu wa roho, hamna kinachoweza kukufunga katika ulimwengu wa Roho ni damu pekee, ni damu pekee. Natamka wewe uliye sebuleni, wewe uliye nyumbani, chochote kilichokufunga kwa muda mrefu, leo hii natamka ufunguliwe sasa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, amen.
Damu ya Yesu, damu ya mwana kondoo inatawala ndani ya nyumba, ndani ya boma. Amina.
Basi kama nilivyokuelekeza leo, somo letu lilikuwa linasema kwa habari ya mambo yasiyoonekana.
Ndiyo,
Mambo haya watu wengi yamewakamata, hata wewe unayenisikiliza, kwa kupitia haya maombi, kama yamekugusa, kama yamekufungua, naomba unitafute 0765
ni kweli. Ndiyo. Amina. Maombi. Ndiyo. 0765 260 692.
260 692. Kuna mtu amenitumia message hapa, anasema naomba niombee kwenye familia yetu, tupo sita, wadada wote wanapataga mimba kabla ya ndoa na wanaenda kwa waume zao bila harusi.
Ndiyo, ndiyo. Mambo yasiyoonekana.
Hapa nimebaki mimi tu, naomba uniombee niolewe.
Amina.
Hicho kitu kinachowafanya mnaingia kwenye ndoa bila harusi, natamka kuanzia leo kinaenda kustopishwa.
Ndiyo, ndiyo.
Wewe utaingia kwa harusi, wewe utaingia kwa ndoa kamili takatifu.
Kwa jina la Yesu utaingia kwa ndoa.
Huyo anasema mimi naitwa Paulo, nipo Kimara Temboni.
Amina.
Tatizo langu naomba niinuliwe kiuchumi, mambo yangu hayaendi.
Ndiyo.
Muombee kuhani wa Kristo.
Bwana Yesu wa mbinguni, tazama kijana huyu Joshua pale Kimara. Bwana ukaguse uchumi wake, fungua njia zake zote, malango yake yote, mipaka yake yote.
Yes, ukaguse, ukamtembelee Bwana, ukamfungue Bwana kila kilichofungwa kikaachiliwe.
Yesu ukaguse kwa jina na damu ya Kristo. Amen.
Kuna mwingine hapa anasema Stanley Samson Machaku, tupo watoto wa saba.
Ndiyo.
Katika watoto wote hao hakuna mwenye mwongozo wala mwanga wa maisha yake, zaidi ni mimi mtoto wa tatu, na maendeleo yangu bado siyaoni.
Amina.
Maana yake kuna mambo yasiyoonekana yanamfuatilia.
Yanatenda kazi
Leo utafunguliwa.
kwa jina la Yesu.
Huyo anaitwa Rose, anatokea Musoma, mpaka Musoma wanatupata.
Ndiyo, ni kweli.
Anasema naomba uombee mama yangu anaumwa macho.
Macho
Yesu leo atakufungua na mama yako atafunguliwa.
kwa jina la Yesu.
Message ni nyingi zinaendelea kumiminika.
Ndiyo,
Huyu anaitwa Donisiani anasema mimi wanawake nikiwataka wananikataa, na mama yangu kiuno kinamsumbua.
ndiyo, ndiyo,
Leo Yesu akufungulie, amfungue mama yako, amtembelee.
kwa jina la Yesu. Mambo yote, mambo yote kwa jina la Yesu tunayapangua kwa jina la Yesu.
Napangua magonjwa, napangua vazi la kukataliwa, vazi la kushindwa, vazi la kuonewa.
Toka ndani yao, ama sasa hivi na watu achana, yanararuliwa kwa damu ya Yesu.
Wewe unayenisikiliza, kama umevikwa vazi la kushindwa, la magonjwa, leo nalirarua kwa damu ya Yesu, kwa moto wa Yesu, likaungue sasa.
Mavazi yote yanachomwa.
Unajua, unaweza ukavalishwa kitu popote unapoenda, vazi lipo, wewe haulioni, lakini katika ulimwengu wa roho kuna vazi, vazi jeusi.
Ndiyo, liko na wewe, unatembea nalo. Giza linaleta giza.
Wengine walishavaliwa vazi la ndoa, walishaolewa katika ulimwengu wa roho.
Ni kweli.
Haya ni mambo yasiyoonekana, ni somo refu, tutaendelea nalo siku ya Alhamisi.
Ndiyo, kwa jina la Yesu.
Alhamisi hapa tutaanza saa 4, ni saa 4, si ndio?
Saa 4. Amina. Saa 4 kamili.
Saa 4 uje uungane na mimi tuendeleze haya maombi, na Mungu atakufungua, na Mungu atakutendea, na Mungu atakubariki.
Amina. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Lakini nataka nikukumbushe, kesho ibada maalum kanisani Boko Magengeni penye madhabahu ya Yesu saa 10, saa 10 kamili.
Ndiyo, kesho Jumatano. Ndiyo. Wapi? Saa ngapi? Ndiyo. Amina.
Fika tuonane uso kwa uso. Kumbuka ya kwamba ni bila gharama yoyote.
Kuonana na watumishi.
Wewe nauli yako, fika Boko Magengeni popote unapotokea Dar es Salaam, nje ya Dar es Salaam, fika Boko Magengeni, tuonane uso kwa uso, tuombe pamoja na wewe, tuongee pamoja na wewe, nikuelekeze kinachokusumbua.
Ndiyo,
Alafu siku ya Jumapili utakutana na makuhani wa Kristo ambao Mungu amewapa vipawa mbalimbali vya uponyaji, vya ufungulivu na kukuombea baraka.
ndiyo, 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 kwa jina la Yesu,
Utashangaa maisha yako yatabadilika.
kwa jina la Yesu.
Ninashukuru sana kwa jinsi ambavyo umeendelea kunisikiliza. Naona message bado zinaendelea. Kuna mtu hapa ametuma message, anasema naomba niombeni, naota ndoto niko shuleni simalizi, na huwa naota niko katika watu wa ajabu, naomba uniombee. Naitwa Sofia kutoka Salasala.
Tumwombee.
Anaomba yuko na watu, anaona yuko na watu wa ajabu, hawaonekani katika ulimwengu wa kawaida, lakini katika ulimwengu wa roho hao watu Wapo.
Wapo.
Na wewe ambaye una tatizo linalofanana na la huyu Sofia, unitafute kwenye namba yangu 0765
Wako, yuko shule. Amina. 0765 260 692.
260 692. Wasiliana kwa njia yoyote ya WhatsApp, ya message ya kawaida, ya kupiga simu, na tutaendelea kukuombea na Mungu atakufungua wewe unayefungwa na nguvu za giza.
Kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, asante kwa ajili ya siku hii ya leo, asante kwa ajili ya kipindi hiki, asante kwa kuwa umewaponya watu wako waliotusikiliza tangu mwanzo mpaka mwisho. Na sasa tunapoenda kufunga kipindi hiki, Bwana uendelee kuwabariki, uendelee kuwainua na kuwapandisha zaidi na kuachilia damu yako iendelee kuwepo katika studio hii na nguvu yako iendelee kutembea hapa, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, amen.
Amina.
Barikiwa sana msikilizaji, narudisha sasa kipindi kwa mtangazaji. Asante sana.
Asante.